Mungu kwa performance ya vijana wametumika, naona kama kazi inalipa, wameendelea kutumika, ila pia nikiupongeza uongozi ambao unaweka nguvu kubwa sana ili tuweze kuwa kwenye mazingira mazuri ya kufanya kazi. Pia nikishukuru na mashabiki, unaona wanatupushi sana, ni kitu kizuri kwetu. Kwa hiyo tukiwalipa furaha kama hivi ni jambo la kushukuru Mungu. Yeah.
Kwako binafsi wachezaji wametoa kile ambacho ulikuwa unakitarajia na mwendelezo wenu wa timu kufanya vizuri ukoje?
Yeah, nikiangalia wanachokifanya mazoezini, the way wana improve, nadhani kwa leo wanaweza kuwa wanipa hata 70% kwa kile na wafahamu. Kwa hiyo wakiendelea na ni timu inaendelea kuimarika, alafu pia hii kipindi cha hii break tulitumia vizuri, wametrain hard hard, unaona kwa kuna level fulani moja wameweza kuinukia. Yeah.
Tumeona baadhi ya rotation ikifanyika kwenye kikosi. Hii pia imechangiwa na uwepo wa mechi back to back kwa mwezi wa 4.
Hapana, hapana. Mimi napanga kila mechi kwa kutokana na plani ya mpinzani iko vipi, tutampata vipi, kwa hiyo ndio maana huwa napanga hivyo. Yeah.
Tunajua makocha hampendi kuongelea mchezaji mmoja mmoja, lakini kwa udogo ungetupa kuhusiana na Ramadhani Chobwedo ambaye anatoa tuzo yake ya pili ya man of the match. Ameonekana kuwa na mwendelezo wa kiwango bora. Ipi siri?
Discipline na kutumika, afu ni msikivu. Ni mtu ameelewa kipi anataka na muda gani, hajawahi kukosa mazoezi, hajawahi kuchelewa na hakuna mazoezi ameshafanya kilegezi. Kila exercise ukileta anaifanya 100%. Kwa hiyo ndio siri ya mafanikio kwake, naamini kuwa ni baraka za Mungu amempa, lakini na yeye ameweka discipline kubwa sana. Yeah.
Mchezo ujao ni dhidi ya Simba Sports Club hapa hapa. Ni uwanja ambao watu wanaamini hata ikija timu kubwa TRM na uwezo wa kupata matokeo. Hiyo narrative kwako wewe kuelekea kwenye mchezo ujao ina nafasi gani kwa timu yako?
Acha tupambane ili waendelee kuamini hivyo. Tunaenda kuhakikisha kama watu waendelee kuamini hivyo. Kwa hiyo tunaenda kulifanyia kazi.
Lakini kwako ni mchezo wa namna gani ujao?
Ni mchezo kama ni tofauti. Kuna game approach, alafu kuna jinsi na takukabiliana nao kutokana na kama jinsi umesema leo kuna rotation. Maybe hata mechi ya Simba utaona mabadiliko tena mengine.
Mashabiki wa TRA watarajie nini?
Shukrani kwanza kwao na watarajie kuona timu yao ikiwapa furaha zaidi ya hiyo hapa.